Sura ya kwanza inasema dira, misingi na mafanikio ya CCM. Namba 1.
Mwaka huu wa 2025 Chama cha Mapinduzi CCM kimetimiza miaka 48 tangu kuzaliwa kwake baada ya vyama vya TANU na ASP kuungana tarehe 5 Februari mwaka 1977. TANU ndicho chama kilichopigania na kuleta uhuru wa Tanganyika tarehe 9 Disemba mwaka 1961, na ASP ndicho chama kilichopigania ukombozi wa Zanzibar na kuongoza mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 1964. Aidha, katika kipindi hicho CCM kimefanikiwa kujenga taifa lenye umoja na mshikamano bila kujali rangi, dini, kabila wala itikadi za kisiasa, sambamba na kulinda amani, utulivu na usalama wa nchi.
Namba 2 inasema
Kwa historia yake iliyotukuka, CCM ni chama chenye uongozi bora na uzoefu katika kuwaongoza na kuwatumikia wananchi kwa weledi na mafanikio makubwa. Aidha, CCM ndicho chama pekee nchini kinachobeba dhima na jukumu la kulinda misingi ya taifa ambayo ni utu, umoja, haki na usawa. Pia CCM ni chama pekee kilichojipambanua katika kulinda uhuru wa taifa letu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar na Muungano.
Namba 3 inasema
Dira ya CCM ni kuona Tanzania yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalojitegemea. Katika miaka 48 ya uongozi wake na katika ilani zake saba za uchunguzi tangu mfumo wa vyama vingi uliporejeshwa nchini mwaka 1995 mpaka mwaka 2025, CCM imekuwa ikielekeza serikali kutunga na kutekeleza sera, sheria na mikakati itakayowezesha kufikia malengo ya dira hiyo. Katika kutekeleza maelekezo hayo, katika kipindi cha miaka 5 ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020, mafanikio makubwa yamepatikana katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mafanikio hayo ni pamoja na
A. Kuimarisha uchumi na kuboresha maisha ya wananchi.
Kuendelea kukua kwa uchumi kutoka asilimia 4.8 mwaka 2020 hadi asilimia 5.4 mwaka 2024, na hivyo kuhimili athari za janga la ugonjwa wa Uviko 19 na majanga mengine yaliyoikumba dunia. Kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Kwa mfano, idadi ya miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC imeongezeka kutoka miradi 207 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 1,092.7 mwaka 2020 hadi miradi 901 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 9,313 mwaka 2024 inayotarajia kuzalisha ajira 212,293. Kuongeza utoshelevu na usalama wa chakula nchini kutoka asilimia 114 mwaka 2020 hadi asilimia 128 mwaka 2024. Hali hii ilichangiwa na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka tani milioni 18,665,217 mwaka 2020 hadi tani milioni 22,804,316 mwaka 2024. Kuongezeka kwa tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo kwa kuchukua hatua zifuatazo: kuongeza matumizi ya mbolea kwa wakulima nchini kutoka tani 586,604 mwaka 2020 hadi tani milioni 1,213,729 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 107.
Kuongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 561,383 mwaka 2020 hadi hekta 983,466.06 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 82. Kufufua kampuni ya mbolea Tanzania ili kuongeza upatikanaji endelevu wa mbolea kwa wananchi na bei nafuu. Kuongeza upatikanaji wa mbegu bora kutoka tani 50,747 mwaka 2020 hadi tani 71,356 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 40.61. Kupanda kwa bei ya mazao mbalimbali ambako kulichangia kuongezeka kwa kipato cha wakulima. Kwa mfano, bei ya korosho iliyoongezeka kutoka shilingi 2707 kwa bei ya juu kwa kilo moja na shilingi 1750 kwa bei ya chini mwaka 2020 hadi kufikia shilingi 4195 kwa kilo moja kwa bei ya juu na shilingi 2450 kwa bei ya chini mwaka 2024. Bei ya kahawa aina ya Arabika iliongezeka kutoka shilingi 3500 kwa bei ya juu kwa kilo moja na shilingi 2500 kwa bei ya chini mwaka 2020 hadi shilingi 10,000 kwa kilo moja kwa bei ya juu na shilingi 7500 kwa bei ya chini mwaka 2024. Na bei ya pamba iliongezeka kutoka shilingi 1200 kwa kilo moja mwaka 2020 hadi shilingi 1700 kwa kilo moja mwaka 2024. Kuongezeka kwa mauzo ya nyama nje ya nchi kutoka tani 1774 mwaka 2021 hadi tani 14,701 mwaka 2024, kilichochangiwa na kujengwa kwa minada ya kisasa 51 yenye thamani ya shilingi bilioni 17.5. Kuongezeka kwa uzalishaji wa umeme kutoka megawati 1602.32 mwaka 2020 hadi megawati 3077.96 mwaka 2024. Kutokana na kukamilika kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115 na kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Ongezeko hili limechochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kwa kuboresha upatikanaji wa nishati ya uhakika viwandani, kwenye biashara na shughuli nyingine za uzalishaji. Kuongezeka kwa idadi ya watalii wa nje ya nchi kutoka 620,867 mwaka 2020 hadi watalii 2,141,895 mwaka 2024, ili kuongeza mapato yatokanayo na shughuli za utalii kutoka dola za Marekani milioni 700 mwaka 2020 hadi bilioni 4 mwaka 2024. Kuongezeka kwa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa kutoka asilimia 6.8 mwaka 2020 hadi 9.0 mwaka 2024. Aidha, mauzo ya nje yanayotokana na madini yaliongezeka kutoka asilimia 53.8 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 56.2 mwaka 2023. Na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa kutoka asilimia 19.6 mwaka 2020 hadi asilimia 20.8 mwaka 2023. Aidha, jumla ya viwanda vipya 47,063 vimejengwa, ambapo kati ya hivyo vikubwa ni 365 na vya kati ni 1360 na viwanda vidogo 45,338. Viwanda hivyo vimechangia kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za viwandani Nje ya nchi kutoka dola za Marekani milioni 908.6 hadi kufikia dola za Marekani milioni 1363.3 mwaka 2024, kulikochangia kupunguza uhaba wa fedha za kigeni nchini.
B. Kuwawezesha wananchi kuongeza kipato na kupunguza umaskini.
Kuendelea kutoa ruzuku kwa kaya maskini ili kuziwezesha kuongeza kipato cha kaya katika kuzisaidia kaya hizo kumudu gharama za mahitaji ya msingi katika kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2024, jumla ya shilingi bilioni 961 milioni 496 na 32,731 zilitolewa kwa kaya maskini kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini, yaani TASAF, na kunufaisha wananchi milioni 5,202,655. Kutoa mikopo isiyo na riba kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 240.9 zilitolewa kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 96.3 kwa vijana 8242, shilingi bilioni 45.1 kwa watu wenye ulemavu 1196 na shilingi bilioni 99.5 kwa wanawake. Aidha, mikopo yenye masharti nafuu ya shilingi bilioni 3 milioni 197 laki 4 na 3 na 492 ilitolewa kwa vijana kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Kutengeneza ajira milioni 884,203 katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Kati ya ajira hizo, sekta isiyo rasmi ilizalisha ajira milioni 737,024 na sekta rasmi ajira milioni 147,179. Kutoa ruzuku ya mbolea ili kupunguza makali ya bei kwa wakulima katika kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2024, jumla ya shilingi bilioni 693 milioni 631 laki 3 na 8 na 93 elfu zilitolewa kama ruzuku kwa wakulima milioni 2 laki 198 376 elfu na hivyo kupunguza mzigo wa bei ya mbolea kwa wakulima hao na kujenga masoko makubwa 33 na stendi 34 za mabasi. Hatua hii imechochea ukuaji wa biashara ndogo ndogo na za kati, yaani SMEs.
C. Kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. Elimu.
Kuendelea kutoa elimu bila ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita, ambapo katika kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2024 jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 308 milioni 900 laki 4 na 500 elfu zilitumika kwa ajili hiyo. Hatua hii imechangia kuleta mafanikio yafuatayo: kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi waliosajiliwa katika elimu ya awali kutoka milioni 1,278,886,000 mwaka 2020 hadi milioni 1,558,549,000 mwaka 2024 na darasa la kwanza kutoka milioni 1,621,482,000 mwaka 2020 hadi milioni 1,862,539,000 mwaka 2024. Kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza kutoka 722,893 mwaka 2020 hadi milioni 156,789 mwaka 2024 na kidato cha tano kutoka 78,434 hadi 127,008.
Hatua hii imechochea kuongezeka kwa kiwango cha wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari kufikia asilimia 70 na kuwarejesha masomoni wanafunzi wa kike 10,864 katika shule za msingi na sekondari ili kuendelea na masomo yao. Kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu kutoka 233,734 mwaka 2020 hadi 334,854 mwaka 2024, ikiwa ni ongezeko la asilimia 43.3. Kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu katika mitihani ya ngazi mbalimbali za elimu. Kwa mfano, kiwango cha ufaulu wa mitihani ya darasa la saba kilifikia asilimia 80.6 mwaka 2023, huku ufaulu wa kidato cha nne ukiongezeka kutoka asilimia 85.8 mwaka 2020 hadi 89.37 mwaka 2023, na kidato cha sita ukifikia asilimia 99.9 mwaka 2024. Kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu 142,170 mwaka 2020 hadi wanafunzi 245,799 mwaka 2024.
kutoka wanafunzi
Katika kipindi cha miaka minne iliyopita 2021 2022 na 2024 2025, jumla ya shilingi trilioni 2.760 zimetumika kuwapa mikopo wanafunzi wa elimu ya juu. Kuanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada ambapo wanafunzi 9959 wamenufaika katika fani za kipaumbele ikiwemo afya, kilimo, usafirishaji, ualimu wa ufundi na ufundi stadi na uhandisi, nishati na madini. Kuanzishwa kwa Samia Scholarship ambapo wanafunzi 3696 wamenufaika hadi kufikia 2024 na kuhuisha sera ya taifa ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala yake ili kuwezesha kutoa wahitimu mahiri na wanaokidhi mahitaji ya soko la ajira.
Afya.
Kupungua kwa vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Hivyo vifo vya akina mama vitokanavyo na uzazi vilipungua kutoka 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2020 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2024. Aidha, vifo vya watoto wachanga vilipungua kutoka 67 kwa kila vizazi hai 1,000 mwaka 2020 hadi kufikia vifo 43 kwa vizazi hai 1,000 kwa mwaka 2024. Kujenga vituo vipya 1288 vya kutolea huduma za afya kama ifuatavyo: zahanati 947, vituo vya afya 277, hospitali za halmashauri 57, hospitali za mikoa minne na hospitali za kanda tatu.
Kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi
katika vituo vya kutolea huduma ya afya vinavyomilikiwa na serikali, ambapo upatikanaji wa dawa muhimu za kipaumbele aina 290 umefikia asilimia 89.3 mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 75.6 mwaka 2020. Kuimarika kwa utoaji wa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi nchini ikiwemo upasuaji wa moyo kwa njia za kisasa, upandikizaji wa uloto, huduma za upasuaji mgumu wa moyo bila kufungua kifua, upandikizaji figo na upandikizaji wa vifaa vya usikivu kwa watoto. Hali hiyo imewawezesha wananchi wengi kupata huduma ndani ya nchi.
Nchi yetu imeendelea kuwa chaguo la huduma za afya kwa wagonjwa kutoka nje ya nchi, ambapo idadi ya wagonjwa kutoka nje imeongezeka kutoka 5705 mwaka 2022 hadi kufikia 7843 mwaka 2024.
Maji.
Kuongezeka kwa upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi waishio vijijini kutoka asilimia 70.1 mwaka 2020 hadi asilimia 79.6 na kwa mijini kutoka asilimia 84 hadi asilimia 90 mwaka 2024. Ongezeko hilo limechangiwa na kukamilika kwa ujenzi wa miradi 1633 ya usambazaji maji mijini na vijijini iliyowanufaisha jumla ya wananchi milioni 12,547,526,000. Kukamilika kwa ujenzi wa vituo vya maji 107,819 na maunganisho katika kaya 196,160,000 vijijini.
Umeme.
Kuongezeka kwa idadi ya vijiji vilivyounganishwa na huduma ya umeme kutoka vijiji 8587 mwaka 2020 hadi vijiji 12,318,000 sawa na asilimia 100. Aidha, vitongoji 33,657 kati ya 64,359 vimeunganishwa na umeme sawa na asilimia 52.3. Kuongezeka kwa kiwango cha kaya zilizounganishwa katika huduma ya umeme hadi kufikia asilimia 78 kutoka asilimia 39.9 mwaka 2020.
Mawasiliano.
Kuongezeka kwa watendaji waliojisajili kwa ajili ya matumizi ya intaneti kutoka milioni 28,470,506,000 mwaka 2020 hadi kufikia milioni 48,028,227 kwa mwaka 2024, ikiwa ni sawa na asilimia 74 ya idadi ya watu nchini. Kuunganisha mifumo ya kutoa huduma, yaani malipo, vibali na leseni kwa njia za kielektroniki ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi na kuziwezesha sekta binafsi kuwekeza, kuanzisha na kuendesha biashara. Kuongezeka kwa idadi ya wananchi wanaotumia huduma za mawasiliano ya simu kutoka milioni 28,497,068 mwaka 2020 hadi milioni 45,176,898 mwaka 2024 kulikochangiwa na kupungua kwa gharama za mawasiliano. Kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa mawasiliano ya simu za viganjani hadi kufikia asilimia 98 na upatikanaji wa intaneti yenye kasi umefikia asilimia 91 kutoka asilimia 45 mwaka 2020. Na kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa huduma za mawasiliano na intaneti yenye kasi katika maeneo ya umma kutoka asilimia 23 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 57 mwaka 2024.
B. Kuimarisha miundombinu ya kisasa ya usafiri na usafirishaji.
Kukamilika kwa ujenzi wa reli ya kisasa yaani SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Makutupora kilomita 722 na kuanza kutoa huduma ya usafiri wa abiria kutoka Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Kukamilika kwa ujenzi na kuanza kutoa huduma wa reli hiyo kumekuwa na manufaa makubwa kwa taifa, ikiwa ni pamoja na kuzalisha ajira zaidi ya 30,176 za moja kwa moja na ajira zaidi ya 150,000 zisizo za moja kwa moja zilizotengeneza pato la shilingi bilioni 358.74. Kutoa fursa kwa viwanda, wazabuni na wakandarasi, ambapo hadi sasa jumla ya kampuni 2460 zinashiriki katika mradi huu na kandarasi zenye thamani ya shilingi trilioni 3.69 zimetolewa.
Kuzalisha kipato ambapo hadi kufikia Disemba 2024 jumla ya abiria 1,200,000 walisafirishwa na kiasi cha shilingi bilioni 30 kupatikana. Na kupungua kwa muda wa safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma kutoka wastani wa saa 10 kwa basi hadi saa 3:30 kwa treni. Kuanza kwa ujenzi wa reli ya kisasa yaani SGR kwa vipande vya Mwanza mpaka Isaka kilomita 341 umefikia asilimia 63.1. Makutupora mpaka Tabora kilomita 368 umefikia asilimia 14.44. Tabora mpaka Isaka kilomita 165 umefikia asilimia 6.8 na Tabora mpaka Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 7.3. Kuongezeka kwa mtandao wa barabara kutoka kilomita 13,235.1 mwaka 2020 hadi kilomita 15,366.36 mwaka 2024 na hivyo kuchangia kuimarisha kwa huduma za usafiri, biashara na shughuli za uzalishaji.
za lami
Kuongezeka kwa mtandao wa barabara za vijijini kutoka kilomita 108,946.2 mwaka 2020 hadi kilomita 144,429.8 mwaka 2024. Kujenga jumla ya madaraja makubwa 10 ikiwemo madaraja ya Tanzanite Dar es Salaam, Wami Pwani, Kiegea Morogoro na Kigongo Busisi Mwanza. Madaraja hayo yamerahisisha na kupunguza gharama za huduma ya usafiri kwa wananchi na usalama wao, na kuendelea kuimarisha shirika la ndege Tanzania yaani ATCL ili kuboresha usafiri wa anga na kuongeza fahari kwa nchi. Hadi kufikia Oktoba 2024, jumla ya ndege 16 zimekwisha kununuliwa na hivyo kuongeza safari za ndege za ndani, kikanda na kimataifa. Kuwapo kwa ndege hizi kumeongeza wigo wa utalii na idadi ya abiria wanaotumia usafiri wa anga kutoka milioni 2.4 mwaka 2020 hadi milioni 3.9 mwaka 2024.
E. Kudumisha demokrasia na utawala bora.
Serikali ya CCM imeendelea kuweka mazingira mazuri ya kudumisha demokrasia na utawala bora ikiwa ni msingi muhimu wa maendeleo ya taifa. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020, ushiriki wa wananchi katika shughuli mbalimbali umeendelea kuimarika. Aidha, wadau wa demokrasia wameendelea kunufaika na haki zao za kidemokrasia ikiwemo uhuru wa kutoa maoni na kujumuika. Falsafa ya R4 imetoa msukumo wa kipekee katika kuimarisha upatikanaji wa haki za kidemokrasia na kijamii nchini. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, vyama vya siasa vimekuwa huru kutumia haki yao ya kufanya maandamano na mikutano ya hadhara bila vikwazo na kwa mujibu wa sheria za nchi. Kufanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa kwa lengo la kuboresha mazingira ya uchaguzi katika mfumo wa vyama vingi. Kwa mfano, Bunge lilitunga sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 ambayo pamoja na mambo mengine imeondoa kifungu kilichokuwa kinaruhusu mgombea kupita bila kupingwa katika uchaguzi mkuu. Imeanzisha utaratibu mpya ya kuwapata mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi kwa njia ya usaili kabla ya kuteuliwa. Kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake katika ngazi mbalimbali za maamuzi kutoka wanawake 2390 mwaka 2020 hadi wanawake 2660 mwaka 2024, ikiwemo mawaziri na naibu mawaziri 10, mabalozi 8, wakuu wa mikoa 7, makatibu na naibu makatibu wakuu 14, makatibu tawala mikoa 12, Majaji wa mahakama 48, wakuu wa wilaya 37, wabunge 147, makatibu tawala wa wilaya 51, wakurugenzi wa halmashauri 52, madiwani 1604 na wakuu wa idara kwenye halmashauri ni 670. Na kuimarika kwa uhuru wa asasi za kiraia, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
F. Kulinda na kuimarisha amani, utulivu na usalama wa nchi.
CCM inaamini kuwa amani, utulivu na usalama ni nguzo muhimu katika kuwezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Katika utekelezaji wa ilani ya sita, serikali ya CCM ilisimamia kikamilifu kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa nchi ya amani na yenye utulivu na usalama wa nchi na raia wake unadumishwa. Aidha, serikali ya CCM imeendelea kuimarisha demokrasia ya kikanda na kimataifa kama nyenzo muhimu ya kuimarisha ushirikiano na kutoa mchango katika jumuiya za kikanda na kimataifa pamoja na kunufaika na fursa za kiuchumi. Kwa upande wa Zanzibar, mafanikio mahususi yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ni kama ifuatavyo.
A. Amani, umoja na mshikamano.
Wazanzibar wote wanaendelea kuwa wamoja na hivyo kuimarisha hali ya amani na umoja kwa wananchi na kupelekea ushiriki katika shughuli za kijamii, kiuchumi na kisiasa.
B. Ajira kwa vijana.
Kufanikisha upatikanaji wa ajira 217,500 kupitia sekta rasmi na isiyo rasmi ndani na nje ya nchi, sawa na asilimia 72.5 ya lengo la shabaha ya kutimiza ajira 300,000 ifikapo mwaka 2025.
C. Miundombinu ya kiuchumi.
Kuendelea na ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 101.9 ambao umefikia asilimia 45, kilomita 275.9 yaani asilimia 60 Unguja na Pemba. Pia huduma za bandari za Unguja na Pemba zimeimarika kutokana na uwekezaji uliofanywa katika bandari ya Malindi, ujenzi bandari kavu Maruhubi na Fumba, pamoja na uimarishaji wa bandari ya mkoani Pemba. Aidha, huduma za usafiri wa anga zimeimarika kutokana na maboresho ya viwanja vya ndege vya Unguja na Pemba, ikiwemo ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume.
D. Elimu.
Kuimarisha mazingira ya elimu kuanzia ngazi ya msingi, sekondari na vyuo vikuu, ambapo elimu inaendelea kutolewa bila malipo kuanzia ngazi ya awali hadi sekondari. Aidha, serikali imekamilisha ujenzi wa skuli 41 za ghorofa zikiwemo 20 za msingi Unguja 11 na Pemba 9 na skuli 21 za sekondari Unguja 13 na Pemba 8. Uimarishaji huo umechochea kiwango cha ufaulu wa wanafunzi kuongezeka kutoka asilimia 66.3 mwaka 2021 hadi 85.7 mwaka 2023 kwa wanafunzi wa kidato cha 4, na kwa upande wa kidato cha 6 ufaulu umeongezeka na kufikia asilimia 99.7 mwaka 2023 kutoka asilimia 98.8 mwaka 2021.
E. Afya.
Kuimarisha miundombinu ya afya kwa kukamilisha ujenzi wa hospitali 10 za kisasa za wilaya na hospitali moja ya rufaa ya mkoa. Sambamba na hilo, huduma za upatikanaji wa dawa na vifaa tiba imeimarika pamoja na kuimarishwa kwa huduma za mama na mtoto na huduma nyingine. Aidha, mfuko wa huduma ya afya umeanza kutekelezwa kwa wafanyakazi wote wa serikali. Kadhalika, wananchi wote wanaendelea kupata huduma za afya bila ya malipo.
F. Maji.
Kutoa huduma ya maji safi na salama katika shehia zote 388 za Unguja na Pemba na kufikia asilimia 88.22 ya uzalishaji wa maji. Upatikanaji wa huduma hiyo umechangiwa na ujenzi wa matenki 15 yenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 134 katika skimu 7. Aidha, kulikuwa na uchimbaji wa visima 64 vyenye uwezo wa kuzalisha wastani wa lita milioni 177 kwa saa, pamoja na uzalishaji wa bomba wa kilomita 466.9 kwa Unguja na Pemba.
G. Nishati.
Kuunganisha huduma ya umeme katika vijiji 222, Unguja 139 na Pemba 83, sawa na asilimia 72 ya vijiji 305. Aidha, gharama za uunganishaji huduma ya umeme zimepungua kutoka shilingi 464,000 hadi shilingi 200,000 kwa urefu usiozidi mita 30 na kutoka shilingi 170,000 hadi shilingi 200,000 kwa mteja mwenye nguzo moja.
H. Uchumi wa buluu. 1. Uvuvi.
Kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha kusarifu dagaa katika eneo la Kama, Unguja, ujenzi wa diko na soko la kisasa la samaki katika eneo la Malindi, sambamba na kuwekwa vifaa vya kisasa vya uhifadhi wa samaki ikiwemo mtambo wa kuzalisha vinoo vya barafu wenye uwezo wa kutoa tani 5 katika soko la Malindi. Na
Namba 2. Kilimo cha mwani.
Kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani katika eneo la Chamanangwe, Pemba. Uzalishaji wa zao hili umeongezeka kutoka tani 8775 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.387 kwa mwaka 2020 hadi kufikia tani 16,653 zenye thamani ya shilingi bilioni 16.5 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 89.6. Mafanikio hayo yametokana na juhudi za serikali za kuwapatia wakulima wa mwani boti 1027 na vifaa vya wakulima wa mwani.
I. Utalii.
Kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka 260,644,000 mwaka 2020 hadi 638,498,000 mwaka 2023, sawa na asilimia 75 ya lengo la watalii 850,000. Mafanikio hayo yamechangiwa na kuimarika kwa miundombinu ya utalii, kuongeza idadi ya vivutio vya utalii na kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi kupitia filamu ya Tanzania, yaani The Royal Tour.
J. Uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Kutoa mikopo ya shilingi bilioni 32 milioni 663 903 234,000.56 kwa wananchi, miradi, vikundi vya ufugaji wa nyuki wa asali na makundi maalum, ambapo jumla ya wananchi 23,658 wamenufaika. Pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya CCM mwaka 2020 mpaka 2025 na katika kipindi chote cha uongozi wa CCM, bado jitihada zinahitajika katika kuendelea kuchukua hatua mahususi ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Maeneo yanayohitaji kupewa kipaumbele na msisitizo ni pamoja na kuondoa umaskini wa kipato unaosababisha baadhi ya wananchi kushindwa kumudu kikamilifu gharama za maisha. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, 2025 mpaka 2030, CCM itahakikisha kwamba serikali itakayoiunda inaongeza kasi ya ukuaji wa uchumi ili kuongeza kipato kwa wananchi walio wengi na kuimarisha uwezo wa serikali wa kujenga miundombinu na kutoa huduma za jamii kwa wananchi.